Ni katika soko hili la Shauri, kaunti ya Embu, ambapo moto uliteketeza saa za mchana. Wafanyabiashara walisalia kukadiria hasara, huku baadhi wakifaulu kuokoa mali kidogo.
Wa boda na polisi wamekuwa wakizozana. Sasa kukawa na msongamano pale, polisi wakatoa fujo, wakarusha tear gas.
Ile moto ni tear gas imechoma. Hatia yote, kila kitu imetendeka Embu ni askari.
Tumebaki zero. Hiyo kazi ndio kulipa nyumba, hiyo kazi ndio kukula, ndio kukunywa. Hatuna kitu tena.
Zimamoto wa kaunti walifika kuchelewa, jambo ambalo lililowaghadhabisha zaidi waathiriwa.
Gari yenye imekuja haina maji ya kuzima. Tutalala wapi? Tutakula wapi? Wanakuja saa ile tu moto hata imezima.
Nyumba za makazi zilizoko karibu na soko pia zilichomeka. Hata hivyo, hakuna aliyejeruhiwa.
Hapo ndio kila kitu, school fees inatoka hapo.
Moto kama ina maji.
Sasa tutafanya nini?
Niko na hasara kama ya kwanza ngiri 300 hivyo, na nyumba yenyewe hata yenyewe imechomeka.
Majivu haya ni dhihirisho ya makabiliano yaliyokuwepo baina ya waendesha bodaboda na polisi. Wahudumu wanalalamikia unyanyasaji wa polisi. Kuhusiana na yaliyojiri, maafisa wa polisi wamesema haya.
Tumekuja kusuluhisha na tupate amani.
Harriet Chimea, K24.